Yes, kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako ya kinachokuwa kwa kasi tena kasi mno duniani. Nashukuru Mungu kwa mkono wake wa baraka tena wenye nguvu. Ametulinda usiku kucha, ametusaidia pia, tumeona mwanga na kumekucha, kumepambazuka. Wema wake na fadhili zake zingali zinatulinda na kututunza milele. Nasema asanteni popote mlipo, nyinyi ni watu wa dhamana tena wenye nguvu kabisa. Pasipo nyinyi basi tutanena na nani? Tunashukuru sana kwa sababu mnatenga muda wenyu na wakati wenyu, na hasa sana mnatumia wifi zenyu bundles kwa ajili ya kutufuatilia. Mungu wa amani aishie milele awatunze, abariki maisha yenyu na apanue mipaka yenyu katika jina la Yesu Kristo. Ninashukuru sana kwa neema zake Mungu, pia ninashukuru sana kwa mkono wake wa baraka tena wenye nguvu ambaye Bwana ametupatia. Mimi nawe tumefika leo kwa sababu gani? Tumeona mkono wake Mungu ukiwa nasi na nguvu zake zikitutawala siku zote. Zaidi ya yote nasema hivi, uko ndani ya redio kubwa, na zaidi ya yote unaweza endelea kuifuatilia redio hii katika Facebook yetu page live. Unaweza enda Google, tuna Google Radio Fortune Africa, pia unatupata katika njia bora tena kupendeza, na mbali nayo tumia tu mitandao yote ya kijamii kupenyeza na kugoogle ama kusearch Radio Fortune Africa na utatupata vyema kabisa. Zaidi ya yote, Bwana walinda, wabariki na watende mema. 45 61 46 8 ndio tena namba yetu. Bado tunasema simama na kituo hiki kwa maombi na zaidi ya yote hata kifedha, ili tuendelee kusalia hewani daima, na zaidi ya yote kupata upenyezo na kuvuka na kufika FM. Bwana anapopanua wigo letu, na tunasema pia nawe shiriki baraka hizi na Mungu akutende mema kabisa. Tumia mitandao yote inayotuma fedha, na unaweza tuma kwa 45 61 46 8 ambaye ni till number. Pokea neno la matumaini asubuhi njema kabisa. Mathew Ndeva ndilo jina langu. Leo hii tunaangalia kitabu kile cha Zaburi ya 24. Maandiko yanasema hivi: nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi ya dunia juu ya bahari na juu ya mito, na juu yake misingi hiyo itaishi milele. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Jambo la kwanza ni mtu aliye na mkono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Bwana alibariki neno lake. Nataka mambo haya manne uyashike vizuri na Mungu atakubariki sana. Siku zako zote unapoishi katika anga duniani, ufahamu jambo hili kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Haijalishi kwa hali unayepitia jinsi ilivyo leo, lakini fahamu jambo moja ya kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali yake Bwana, na Bwana atakufanikisha tu. Siku yako itakapofika, Bwana ataziweka baraka zake zote juu yako, maana kitu cha kwanza, ahadi za Bwana hazivunjiki milele. Kila alichoahidi Bwana kitatimia tu. Kiweza onekana kwa sasa kinachelewa, lakini siku itakapofika kitu kile kitatimia. Na kuombea sana popote ulipo ya kwamba uyafahamu maandiko haya vizuri, maana nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na misingi yote ya dunia Bwana ameiweka vyema na haitatikisika milele. Atailinda misingi ya dunia siku zote. Anasema hivi, ni nani atakayeweza kusimama patakatifu kwake? Ama ni nani atakayefika katika mlima wake Bwana Mungu wa Israeli? Jambo la kwanza ni mtu aliye na mikono safi. Bwana aifanye mikono yako kuwa safi siku zote. Bwana aitunze na kuilinda mikono yako, kuifanya kuwa safi siku zote. Mikono iliyo bora, iliyo na baraka tele, mikono zilizobarikiwa ni mikono iliyo safi na moyo mweupe. Naomba Bwana ifanye moyo wako kuwa mweupe siku zote, aiondoe chuki iliyo ndani yako, aiondoe wivu iliyo ndani yako, aondoe vitina ambavyo vinakuandama, afanye moyo wako kudhibitika na kuwa mweupe siku zote, asiyeenda kwa ubatili. Natamani Bwana akutunze miguu yako, usitazame na kutembea mahali palipo na ubatili. Siku zote Bwana akufanyie chombo chenye sifa na utukufu, na pia kila siku unapoapa usiape kwa ila. Natamani katika viapo vyako vyote Bwana vifanye kuwa vya baraka. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Na kama nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, tunaamini kesho yetu imebarikiwa.
Leo tunaweza ishi ufakara ama maisha ya kukua ya uchochole, ama tunaweza ishi katika maisha yasiyopendeza. Leo tunaweza keti mahali ambapo hapapendezi, pia hapana ubusara wowote, lakini nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Tunaamini kesho yetu tutakuwa na vitu hivi mikononi. Tunaweza enda kwa miguu leo, tunaweza enda kwa miguu kesho, lakini tunaamini kesho yetu ipo tu, na siku yetu itakapofika tutaenda tuendapo kwa baraka za Mungu. Tutaenda tuendapo kwa ushindi wa ajabu. Bwana atatupa hata nasi tutatembea kwa magari. Tunaamini jambo moja, ya kwamba mafanikio yetu yamo mikononi mwa Mungu, na kile Bwana ameahidi kwa ajili yetu kitatimia kwa utukufu wa jina lake. Wacha Bwana akulinda, kutunza popote ulipo, na ufahamu mambo haya. Nchi na vyote vijazavyo ni mali yake Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umlinde mtumishi wako, anapitia hali nzito, changamoto ni mingi kwa ajili yake, kiwango cha yeye kukata tamaa ya kusonga. Amejiuliza, je, inawezekana? Lakini Bwana, tunaamini tukiwa nawe sisi ni washindi, tena zaidi ya washindi. Na ndio tunasema Bwana, tupe neema na umpe neema mtumishi wako popote alipo, anayetutazama na pia anayetusikiza. Uwepo wako umlinde na kumtunza siku zote, afanikiwe ingiapo na atokapo, na kibali chako kimtunze. Na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana akulinda, akutunze popote ulipo, akupe kibali na uwezo wake, na siku yako iwe baraka kabisa, siku ya kuinuliwa. Neema inatosha. Mungu yu pamoja nasi na tutashinda vita vyote vinavyokuja mbele zetu. 45 61 46 8 ndio till namba yetu. Unaweza simama pia na kituo hiki kifedha na pia kimaombi. Na Bwana akubariki sana na uwe na siku ya baraka na siku ya kuinuliwa. Asante na barikiweni sana.